Kikundi cha Somali Help Group na Somali Dancers wamejitokeza kulalamikia kile wanachodai kuwa ni kutengwa na viongozi jimboni.
Mimi naitwa Milgo, Mama Milgo Lord, wakaazi wa Bulapesa. Ninaongea leo, kuongea yangu ninaongea juu ya group. Hii group ninaongea Somali Self Group na ninaongea Somali Dancers. Hii group zetu ni group ya zamani sana, si ni ya leo au ya mwezi 3 au mwezi 4. Wakati hata tulikuwa kuanja, wakati ya kuanja tulikuwa tunakunyaga soda na buffalo. Na hii group ingine Somali Self Group tumeokoa hata msichana, inajulikana sisi tuliokoa msichana ya shule, tulimtoa mahali hali mbaya, group tukachanga, tukahakikisha mtoto ameenda shule na naye ikachukuliwa na group yetu watu hawajui. Kama ni wakati ya coffin, hii coffin ilikuwa sisi ilikuwa tunaenda mpaka nini Bura, tunaenda wapi Bulapesa, tunachukua tunapeleka nini hii mask nini drums, walikuwa tunasaidia sana. Na kusema kweli ni group yetu walikuwa tunachanga mia mia 50-50 wa mama, ni group inajulikana, lakini leo serikali ya county hawatambui hiyo group. Kuna group mpya na kuna group wengine ndio inachukuliwa. Group zetu nilishangaa, kuna hata nilienda kwa secretary, anaitwa Secretary Dade. Tulienda tukua group, nikapeleka report, nikamwambia group ilikuwa hivi, tulikuwa kuanja. Tulienda kuanja wakati gavana yetu alikuwa, ni wakati ilikuwa inasemekana vitu inapeana, group tulijipanga, tulikuwa tunataka hata kuimba, tulitolewa kwa listi, group inakaa pale, magroup zingine wanachukuliwa kama kitu ingine wanaimba. Kuna wale walipatiwa ma 20,000, sisi tulishinda njaa pale, haki kulia tulilia. Sisi tumetengwa, tumefungiwa mahali. Sisi kama tumetoka Ethiopia, I don't know kama tumetoka Somalia, I don't know kama tumetoka Sudan. Leo ninalia kilio hii yangu, ninalia na county. Sisi leo groups tumetupwa, tumewekwa nje. Kusema kweli, kulia hii leo ninalia, niko na uchungu sana. Ninasikia uchungu kubwa sana kwa sababu tukienda ile ofisi unafukuzwa, unaambiwa mlango umewekwa askari, unaambiwa mama rudi. Ukienda kwa hiyo ofisi ingine, mama rudi. Tuende wapi? Kuna wakati ulisema utatupatia nafasi ya kuonekana governor ofisi.
Leo group ya wamama ya Wasomali, hakuna, nobody cares about them, nobody. Hii group yetu inaitwa Jamii ya Somali Self Help Group. Kuna juzi kuna vitu watu wamegawana ina group, lakini group ya Wasomali wametendwa. Nataka kuuliza Yusuf, ndugu yangu, kijana yangu, mimi edo yako, mimi ni anti yako, umetuweka wapi? Kayole umetuweka wapi? Kwa sababu hii group inajulikana sana, mambo ya FGM tuko number 1, mambo ya rape case tuko number 1, mambo nyingi tumefanyia hii county, lakini ikikuja mambo ya kusaidia magroup sisi tunatengwa. Kwani sisi hatujazaliwa hii county, hatukupiga hii kura. Kwa hivyo mimi naongea sana Kayole na Yusuf mahali muko, tafadhalini mumetutenga kama sisi ni wamama ya Wasomali. Mambo nyingi sana imeingia katika hii kaunti ya Isiolo. Unaona, unasikia group fulani, sijui Burad, sijui wapi, sisi tumetengwa. Tunataka kujua makosa yetu iko wapi, na tumepiga kura mpaka munaitwa.
Kama juzi group ziliitwa hapa Kwanja, every group walipatiwa 20,000. Mbona yetu sisi tunatengwa? Ama sisi sio group, ama sisi sio Wakenya, ama sisi tujajenga hii serikali ya saizi? Mumina ni humarep yangu nilimjenga, anasimamia groups, lakini hiyo yeye ana favor pande moja. Governor alisema hawezi patia tuktuk na the same person apatie tena contract, lakini anafanya hivyo, anapatia mtu mmoja contract na gari. Sasa tuongee kweli, mbona sisi tunaweka kando? Kwanja watu kita first lady alikuja juzi dispensary, group ya Bura tunakuja, LMB inakuja, na sisi tuko hapo, hatuitwi. Kenye mimi nasikia uchungu, nataka kumuuliza governor na county secretary Mr. Dadi, self help group iko wapi? Unatuweka kwa group gani?
Hapa wakiendeleza malalamishi yao.
Ninaitwa Mama Safi, mama wa kaunti ya Isiolo. Mimi ni mwanaharakati. Leo kwanza mimi binafsi nataka kuongelea mambo ya public participation hapa Isiolo. Katika hii kaunti yetu ya Isiolo tuko gizani. Tuko giza kabisa kwa sababu hatujui ni nini inaendelea hapo kwa assembly. Hatujui kama pesa inaingia mamilioni, hatujui kabisa ni nini inaendelea. Kwa hivyo ningependa kuambia governor na wanasiasa wote wa hapo ya kaunti ya Isiolo, sisi tunakaa kama tuko porini, ni kama hatuna network, hatujui ni nini inaendelea katika kaunti yetu ya Isiolo. Wakazi wa Isiolo wote kwa jumla, kila siku watu wanalalamika, hatujui nini inaendelea. Kwa hivyo tunaomba governor, tunaomba uite wakazi wa Isiolo na tujue ni nini inaendelea katika hii kaunti ya Isiolo, kwa sababu kila siku tuko kwenye ma TV tunaonaga Kenya vile wanaendelea makaunti zingine. Leo kaunti yetu ya Isiolo hatuna chochote, miaka nenda rudi tunachagua magavana, tunachagua viongozi, lakini hakuna matunda yoyote tumepata. Tafadhali tunataka kujua hata bajeti yetu ni ngapi imeingia. Mbona hawajatangaza? Hatujui kama hatukusikia kabisa mambo ya budget, hatukusikia.
Budget ya Isiolo tujaisikia. Unasikia imesomwa. Hatuhusishwi, hatuitwi. Unasikia la imesomwa last year, last week na hujajua ni wapi. Wananchi pesa ngapi inaingia hii county? Huwezi jua, hatuhusishwi. Sababu Kenya hujahusishwa huwezi jua. Tunataka kujua mbona tusihusishwe.
Mwisho wakisikitikia idadi kubwa ya vijana wanaojihusisha na mihadarati gatuzi hili la Isiolo.
Hakuna ajira Isiolo. Isiolo watu robo tatu ni wa maskini na hakuna kiongozi anatutetea sisi kama sisi ni wamama. Vijana wetu wameingia kwa mihadarati. Sijui mihadarati inatokaga wapi wapi. Tuna serikali hapa, tuna maofisa hapa. Kila siku vijana ni dawa ya kulevya, vijana wetu wameharibikiwa. Nataka kuambia Ruto, Isiolo hatuna vijana na ulimwengu isikie. Hakuna mtu anatutetea sisi kama wamama. Mama ndio anasikiaga uchungu, mimi ni mama. Kwa hivyo naambia president, ulikuja Isiolo, hakuna mtu alikuguzia mambo ya vijana Isiolo. Nadhani Ruto alionaga hata vijana wetu vile ameona. Naomba serikali, national government, kama mama, Mr. Ruto, my president, nataka usimame na vijana wetu Isiolo kwa sababu vijana wetu wamekwisha na dawa ya kulevya kabisa na hakuna mtu anatujali. Tumeongelea mambo imekuwa national anthem, wimbo ya taifa, kila siku tunaongea kwa maredio, hakuna mtu anatusikiliza. Mimi sijui hawa viongozi, kwa sababu vijana hawa wamesoma, wamepelekwa ng'ambo, wana pesa, lakini vijana wa maskini ndio wameangamia. Leo tungekuwa na hiyo rehabilitation, vijana wetu wangepona, labda wangekuwa ofisa fulani, labda angekuwa kiongozi, lakini nobody cares about them.
Hapo ile dawa ya ulevi iko, bangi iko, shindano, kuna shindano siku hizi inaitwa nini? Unawekwa kwa mwili, inachomwa. Kuna poda white niliona sokoni, hiyo poda unalamba tu, nasikia ni ya ulevi hiyo, tena imeingia hii poda. Poda sijaona, kuna clean, sijui hiyo poda ni kama ni unga unga. Hapo hali ni hatari, watoto wetu wako hatarini, watoto wako hali mbaya. Serikali commissioner kama ananisikia, commissioner yetu, na kama askari wanasikia, hali ni mbaya. Tena unaenda huko, kuna inaitwa nini, return. Kuna return, unasanya unasanya, siogopi, naogopa Mungu. Kuna return, hiyo return ni kusanya, kupeana.
Anamsomesha mpaka form 4. Ikifika form 4 kijana anapata depression sababu mama hana kazi, kijana arudi kwa dawa kulevya. Saa zingine hata hivi vijana unaenda na county kwa karatasi yako, unaenda na county kwa karatasi yako, unarudi, unavaa urudi, kuja next week, kuja next week, kuja next week. Mpaka ya mtoto yenyewe na mali inafika hata ana give up, anakuwa na depression. Akikuwa na depression inakuwa anaingia kwa dawa ya kulevya.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.